Jambo kubwa ambalo lipo kwangu ni kuona naipambania timu kuweza kupata matokeo, maana tunataka ubingwa msimu huu. Jambo kubwa ambalo lipo kwangu ni kuona naipambania timu kuweza kupata matokeo, maana tunataka ubingwa wa msimu huu. Ukisikia kauli hiyo tu unajua kwamba kauli ni kutoka ndani ya kikosi cha Yanga au ni kauli za wachezaji wa timu ya wananchi Young Africans kuhusiana na msimu huu mpya ambao tayari umeshakwisha kuanza na wameuanza vizuri, naweza kusema hivyo, kwa namna ambavyo wanapambana na kwa namna ambavyo wamejiwekea malengo tofauti na misimu mitatu iliyopita ambako walishindwa kuweza kufanya hivyo, na sasa wameonyesha wazi kabisa kwamba kuna kitu wanakihitaji kwa msimu huu na wamedhamiria kuweza kufanya hivyo. Mambo yako vizuri, mambo yako safi pale mitaa Twiga na Jangwani. Karibu sana kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, usitie shaka, hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na pia ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha, na hili ni kama angalizo hivi, ni kama tahadhari hivi, au ni kama watu wanakumbushwa tu kwamba jamani, kama mlikuwa mmejipanga kuweza kuchukua kwa msimu huu, basi mkae pembeni, kwa maana upande wa pili kule mitaa ya Msimbazi. Sasa ndani ya kikosi hicho cha timu ya wananchi Young Africans, Heritier Makambo ambaye ameweka wazi kwa matarajio yake ni kuweza kuona msimu huu wanafanikiwa kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu bara mbele ya wapinzani wao ambao ni Simba, kwa kuwa wao wana kikosi imara na kina uwezo wa kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wote ikiwemo wapinzani wao, kwa maana kwamba ni mchezo ambao utawakutanisha wao kwa wao, wenyewe wako tayari na watahakikisha kwamba wanapambana kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ya ushindi. Makambo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa, tunafahamu amerudishwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya ligi, lakini pia mashindano mengine ambapo msimu alikuwa anashiriki kwenye mashindano ya kimataifa, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa nzuri, wametoka mapema na lengo ni kuweza kutoa ubingwa kwa msimu huu ambapo wameanza na kasi, ambapo kwenye michezo miwili ligi waliweza kupata matokeo ya ushindi na kufikisha na kuweza kuchukua alama zote sita kwenye michezo miwili kabisa ile ya mwanzo. Makambo amesema kwamba malengo ya msimu huu ni kuona Yanga inafanikiwa kuweza kutoa ubingwa mbele ya wapinzani wao Simba kutokana na ubora wa kikosi chao, kwa kuhakikisha wanapata matokeo bora katika kila mchezo ambao watakuwa wanaucheza. Yani kwenye kila mchezo lazima hakikisha wanapata matokeo ambayo yatakuwa ni bora. Anasema hivi, jambo kubwa ambalo lipo kwangu ni kuona ninaipambania timu kuweza kupata matokeo, maana tunataka ubingwa wa msimu huu. Nataka kuisaidia timu kupata matokeo, ikiwemo suala la kufunga mabao ndio kipaumbele kikubwa, lakini kuona tunashinda kila mchezo kutokana na ubora wa timu yetu. Tumewafunga Simba kwenye mchezo wa ngao ya jamii, lakini tunahitaji kuifunga pia kwenye ligi ili tuweze kufikia tunapotaka, na kusema kwa kuweza kushinda kwenye kila mchezo. Kwa hiyo kwenye ngao ya jamii haijatosha, wanasema kwamba wanawataka na kwenye ligi huku waonyeshe kwamba wao ni kina nani. Na wakati Heritier Makambo akizungumza hivyo, akinukuliwa kuhusiana na upinzani au kuhusiana na upande wa pili pia katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, lakini pia upande wa pili na wenyewe umeonyesha kwamba wamejipanga kupitia kwa kocha Didier Gomes pamoja na benchi zima la ufundi, lakini pia kwa upande wa pili ni Nasreddine Nabi, wameanza kuigana kwenye mbinu za kuweza kuifanya timu hizo kuwa imara zaidi. Na kwa mujibu ambavyo Imeelezwa ama kwa mujibu ambavyo imeripotiwa ni kwamba mara baada ya kuweza kuanzisha program ya mazoezi mara mbili kwa siku tofauti na ilivyokuwa awali, timu hizo wakati wakiwa katika maandalizi ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania bara zilikuwa zikifanya program moja ya mazoezi asubuhi tu, huku jioni wakipewa mapumziko, lakini sasa hivi mambo yameonekana yamebadilika. Anasema kocha ameongezea program za mazoezi ya wachezaji. Hii ni baada ya kuona upungufu katika michezo miwili ya ligi ambayo ameanza, hivyo wanafanya asubuhi na jioni kwa wachezaji wote ili kuhakikisha wanakuwa fiti na tayari kupambana, ikiwemo kuiboresha safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa ikilalamikiwa ama kumekuwa kuna malalamiko ya hapa na pale. Wakati pia mambo hayo yakiwa yanaendelea, Yanga kwa upande wao meneja Patrick Rweyemamu amesema kwa upande wa Simba anasema kwamba tangu tuliporejea mazoezini timu imekuwa ikifanya mazoezi mara mbili kwa siku katika uwanja wa Boko Veteran. Licha ya uchache wa wachezaji wetu mazoezini, lakini program zinaendelea kufanyika kwa ufasaha. Wachezaji wetu 16 wapo katika majukumu ya timu zao za taifa, lakini mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo ratiba kidogo zimebadilishwa au ratiba zimeongezwa zaidi. Lengo ni kuweza kuona jinsi gani ambavyo timu inaweza kuweza kufanya vizuri ama timu inaweza kuweza kuperform katika kila mchezo ambao itakuwa ina ucheza. Kwa programu za mazoezi zimeongezwa pia licha ya kwamba international games zinaendelea, lakini wachezaji ambao wapo kwenye kikosi wanaendelea kuweza kupatiwa mazoezi ama wanaendelea na mazoezi kama ilivyo kawaida, na wenzao watakapokuja basi watajiunga nao au watajumuika kwa pamoja na mambo yataenda vizuri, ya mambo yatakwenda vile ambavyo inatakiwa. Mambo ni mengi, taarifa bado ni nyingi za kuweza kukufahamisha, endelea kuweza kukujuza au nitaendelea kuweza kukufahamisha kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Asante kwa watu wengi tu ambao wameendelea kuweza kuacha maoni yao kwenye taarifa zetu mbalimbali. Kuna mtu anayefahamika kama Salvatori Mtunga, big up sana kwako bwana Salvatori Mtunga, anasema Bumbuli yuko vizuri sana. Alafu pia big up kwa huyu anafahamika kama Sadi H. Big up sana kwako Sadi H. Alafu big up kwa K Eliam, anasema kocha Nabi ache mdogo, ligi bado mapema sana, anasema hivyo. Trust me Saido atawachia mpira wenu, anasema hivyo. Haya, big up sana. Alafu big up kwa haya, nimeona pia maoni yako na wengine wengi tu ambao wameendelea kuweza kutuandikia kwenye maoni, sehemu ya maoni, iache maoni yako, na nakukumbusha ili kuwa wa kwanza kila siku kufanikiwa kupata taarifa hizi ni rahisi sana. Jiunge tu kwa kusubscribe, na kwa kufanya hivyo basi zitakufikia kila siku popote pale ambapo utakuwepo.